Tunasema siku ya Bandari. Tumemalizana kule kwa upande wa wanaume katika mchezo wa mpira katika viunga vya Maisara. Sasa moja kwa moja nimefika katika viunga vya Gymkhana ambapo hapa kunachezwa mchezo wa netball. Timu ya Bandari kwa upande wa wanawake wanafanya maandalizi yao kuelekea katika mashindano huko Morogoro. Nipo na kocha mkuu wa timu hiyo, atazungumza maandalizi kwa ujumla na hali ya kikosi chake anakionaje. Habari yako?
Nzuri tu za kazi.
Nzuri. Labda watazamaji wanataka kufahamu jina lako kamili.
Jina langu Asha Ibrahim Ali, ni mwalimu wa klabu ya Bandari Sports Club.
Upo katika viunga vya mazoezi, maandalizi kwa ujumla unayonaje? Hali ya timu yako inakwenda?
Maandalizi kwa ujumla ni mazuri na timu iko vizuri, kwa sababu tumejiandaa vizuri, tunataka tukatetee ubingwa wetu.
Msimu uliopita bila shaka hamkushiriki mashindano haya, lakini hii ni mara ya kwanza mnaposhiriki. Labda ile mmechukua kama ni sehemu ya motivation, hamja disappointed kwa hamkuondolewa, kwa maana mmerudi tena, hamjaacha moja kwa moja, kwa maana pengine miaka miwili mitatu mmekaa mkastop, lakini mmerudi tena. Labda siri ya mafanikio mpaka mkarudi tena ni
Siri ya mafanikio, unajua mwaka jana tuseme ni matatizo tu yalitufanya tusishiriki. Ni matatizo, unajua saa nyingine ya sisi. Lakini kwa mwaka huu tumerudi tena, tumerudi kwa nguvu na tumejiandaa vizuri kwenda kutetea ubingwa wetu ambao tuliuchukua mwaka jana, ambao sisi hatukushiriki, umechukuliwa, lakini tuna imani kwamba tumejiandaa vizuri na tuko vizuri na tutarudi na ubingwa.
wachezaji wako umewatoa ama katika sehemu ya kazi, kwa maana kwenye shirika, ama umeenda nje?
Wachezaji wangu wote wamo ndani ya shirika la Bandari, wote ni wafanyakazi, tumejiandaa vizuri. Mwaka mzima ambao tulikuwa hatupo, tulichukua wafanyakazi wengi ambao pengine hawajui, lakini tumewafundisha mpaka sasa hivi tuna timu yetu ambayo ni madhubuti na ni nzuri, timu ya wafanyakazi wa shirika la Bandari.
Mwitiko wao katika viunga vya mazoezi unakuwaje?
Tunashukuru mpaka sasa hivi wanakuja vizuri, wanahudhuria vizuri. Kwa ufupi tunatumia, ndio unatuona hapo uwanjani, wote ni wafanyakazi wetu na wanashiriki vizuri tu.
Kwa hiyo unaweza kuambia mashabiki wa Bandari kwa upande wa mchezo wa netball kwa upande wa wanawake, mnaenda kuchukua ubingwa tena kwa hali ya kikosi chako.
Ndio tunaenda kuchukua ubingwa tena. Kwa hali ya kikosi changu nakiamini na tunajiamini na tuna uwezo wa kushinda.
Shukrani.
Asante.
Baada ya kumalizana na kocha mkuu wa timu hiyo, sasa nipo na kapteni wa timu hiyo, ataelezea naye kwa ufupi kabisa namna maandalizi yanavyokwenda. Kapteni, jina lako kamili, nakufahamu kwa jina la kapteni. Ukifika hapo unaitwa kapteni, kapteni, lakini naomba jitambulishe jina lako kamili.
Naitwa Zuhura Jumai.
Kama kapteni wa timu, maandalizi ya timu yako unayonaje? Morali kwa wachezaji, namna ambavyo mnacheza, mipango ya kocha inatekelezwa kwa kiasi gani?
Kwa kiukweli ni vizuri, alhamdulillah, tunashukuru, ila wenyewe sisi kama sisi tunapaswa sisi wenyewe tujiongeze ile na mazoezi, kutokana na mazoezi yenyewe ndio unajua na hiki hivyo, lakini timu iko vizuri, alhamdulillah.
Wanawake wengi wanahofia kujishirikisha katika michezo, lakini nyinyi naona ni mwitiko mkubwa kidogo. Labda siri ya mafanikio mpaka mnajishirikisha katika michezo, maana mngeamua tu kufanya kazi alafu kurudi nyumbani.
Unajua kwanza ukishiriki michezo homa za mara kwa mara, maana kiufupi unaepuka na homa nyingi, maradhi mengi. Kwanza kimichezo, pili stress zinaondoka, kujuana, kwa sababu kwenye michezo mnatembea huku, sio kama kutembea tunaenda pia na kimichezo, pia mnapata kujuana, heshima pia inakuweko baina huyu na unajua mnaelewana vizuri, mnakuwa ndani ya timu pia mnapata kusikilizana vizuri, kila mtu unamsoma tabia.
Msimu uliopita hamjashiriki mashindano haya, lakini msimu wa nyuma yake nimepata taarifa kwamba mlikuwa mabingwa. Labda huu msimu ambao hamjashiriki, wewe kama kapteni ulijisikiaje?
Kutokana na hali, sio kama hatuja kutokana na kitu kisichoweza kuepukika, unajua sisi wanawake. Kwa hiyo kama tuseme sijui tuseme ndo Mungu katuletea baraka, ndio hatujashiriki kutokana na wanawake wengi kwa wengine wana dharura zisizoweza kuepukika, lakini inshallah kwa uwezo wa Allah atatuwezesha, tutarudi na ushindi mara hii.
Neno la mwisho, unawaambia nini wanawake ambao hawataki kujishirikisha katika michezo na hawana shughuli ambazo zinawabana?
Neno la mwisho, vizuri kwanza saa jishirikishe kwenye michezo, si lazima kwenye klabu, hata mwenyewe tu ajiwekee alfajiri vile atoke, aizungukike japo ile nyumba yake mara 20 hivi, alimradi ile jasho bovu alitoe, halafu aendelee na pirika, kwa sababu si wote wanakwenda mkusanyiko.
Nitoe.
Lakini hata akijitolea mwenyewe kila siku asubuhi akizunguka ule uwanja, sio azunguke kwa kufyagia, azunguke kidogo, atroti mara 20, halafu anaingia ndani, anaendelea na pirika zake.
Shukrani, asante sana.
Haya.
Naam, huyo ni kapteni wa timu ya netball kwa upande wa timu ya Bandari kuelekea Morogoro kwenye mashindano ya Interport ambayo hayo yanakuwa kila mwaka. Wanaenda kushiriki kwa upande wa mpira wa wanaume, lakini pia kwa upande wa mpira wa wanawake kwa maana netball. Na sina la ziada kutoka viunga vya Gymkhana. Mimi ni Swale Shrimp wa Nyanga Online TV.